Somo la kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya 2 hadi aya ya 4. Bwana asema, wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, na mtu huyu atakuwa amani yetu.
Somo la kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 hadi ya 10. Ndugu zangu, kwa hiyo ajapo ulimwenguni, Kristo asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniweka tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya nne ya Majilio. Kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuanzia Dominika ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16 mwezi wa 12, na tunatafakari zaidi katika kipindi hiki juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Na kipindi cha pili cha Majilio kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 hadi tarehe 24 tunajikita zaidi katika kutimia kwa ujio wa Masihi aliyetabiriwa kuwa atakuja kuukomboa ulimwengu, yaani kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Wapendwa, ujumbe mkuu wa Dominika hii ya nne ya Majilio ni kutimia kwa ahadi ya ukombozi kwa njia ya Mungu kujifanya mtu na kujishusha hata kuwa mwanadamu, au kujibiwa kwa kilio cha watu walio katika shida kubwa katika kifungo cha dhambi na mauti. Ni ujumbe wa faraja kwetu sote. Kila mmoja ana hali ngumu kwa namna yake na anamtegemea Mwenyezi Mungu. Imani yetu ndiyo inayotuokoa. Katika somo la kwanza tunasikia Nabii Mika akiwapa watu ujumbe wa matumaini baada ya kuongozwa na viongozi wenye dhuluma kwa muda mrefu baada ya uongozi mzuri wa Mfalme Daudi. Wale waliofuata walikuwa wadhalimu, yaani wale viongozi waliofuata baada ya Daudi walikuwa wadhalimu. Waliwatesa watu, hawakutoa haki, walitumia vyeo vyao kujinufaisha kwa rushwa, wizi, kuwabambikizia watu kesi na kuwaua wengine au kufungwa bila hatia, kuwafanyia watu kazi au kuwafanyisha watu kazi bila kuwapa haki zao stahiki, kupeana ajira au ujira kindugu na kufahamiana hata kwa watu wasiokuwa na sifa stahiki na kadhalika. Mambo kama haya na mengine yapo pia katika jamii zetu. Yaliwachosha sana watu, wakapoteza matumaini, wakamlilia Mungu, naye Mungu akamwinua Nabii Mika kuwapa watu ujumbe wa ujio wa Masihi wa Bwana, mfalme wa ajabu atakayewatawala watu kwa haki, kwa amani milele. Huyu ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ujumbe wetu ni kwamba tusiyumbe katika imani, bali tumwamini Mungu hata katika magumu tunayopitia. Tujue ya kwamba yana mwisho na mwisho wake utakuwa wa baraka na neema tunapoiungama imani yetu na kufanya toba ya kweli. Imani yetu ndiyo itakayotuokoa. Wapendwa, katika somo la pili ujumbe ni huu wa matumaini unaendelezwa. Lakini tumaini hili linapewa nguvu na utii kwa mapenzi ya Mungu. Tukiwa watii kwa mapenzi ya Mungu, naye Mungu anajiinua katika maisha yetu kwa mfano huu wa kujinyenyekesha na kuutoa mwili wa kibinadamu Na kukubali kubebwa mimba na mwanadamu, mama yetu Bikira Maria, na kuzaliwa kama mwanadamu, yaani Imanueli, Mungu pamoja nasi. Fumbo hili linaitwa fumbo la umwilisho. Mungu kujifanya mtu ni unyenyekevu mkubwa. Yesu alituambia kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hili linawezekana tu tunapoishi maisha yenye kujawa na uchaji wa Mungu na neema ya utakaso. Neema ya utakaso inatupatia fadhila ya kuwa watoto wa Mungu. Roho aliye mtakatifu anakaa mahali patakatifu na kutenda kazi kadiri ya mpango wa Mungu. Tunashindwa kunufaika na huu mpango mtakatifu wa Mungu wa kutukomboa kwa sababu tunachanganya mambo ya Mungu na ya Shetani. Shetani kazi yake ni kuvuruga mpango wa Mungu, ila Roho Mtakatifu kazi yake ni kukamilisha mpango wa Mungu wa amani na baraka kwa watu wote. Mungu ni upendo na anatupenda wote. Tukijinyenyekesha kwake tunayapata yaliyo mema. Jambo hili tunaliona katika Injili ya leo. Mama yetu Bikira Maria aliyakubali mapenzi ya Mungu, akaupokea mpango wa Mungu katika hali ya neema ya utakaso. Mama Bikira Maria hakuwa na dhambi, naye Roho Mtakatifu akajitwalia nafasi katika mwili wake mtakatifu, kama tulivyoambiwa kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Matokeo yake ni kwamba tunamuona Mama Maria kwa kuyakubali na kuyapokea mapenzi ya Mungu anakuwa mbarikiwa aliyejaa neema na Bwana Mungu kuwa ndani yake. Haya yanathibitishwa na maamkio yake katika safari yake ya matendo ya huruma, kwenda kumsalimia Elizabeti na kumsaidia katika hali yake alipokuwa mjamzito mimba ya Yohane Mbatizaji. Alikuwa amechoka, anahitaji msaada, na huyu mama Bikira Maria kwa unyenyekevu mkubwa alienda kumsaidia. Nasi pia tunaalikwa kuwasaidia wahitaji, kujitolea nafasi zetu, na kwa namna ya pekee kwa vile tulivyo navyo kuweza kuwafariji walio katika shida. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani ya Mama Bikira Maria inadhihirika anapomsalimia tu Elizabeth. Kile kiumbe kitakatifu, ile mimba aliyokuwa nayo Elizabeth, kiumbe kisichokuwa na dhambi ndani mwake, kinasikia huyu mtoto aliyoko ndani ya tumbo la Elizabeth anasikia ile sauti ya Mama Bikira Maria, anafurahi na kurukaruka. Bikira Maria kwa kuwa alikuwa ameubeba utukufu wa Mungu ndani yake, sio kwa macho na masikio ya huyu mama Elizabeth yanaona na kusikia, bali hata huyu mtoto Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu aliyekuwa tumboni mwa mama Elizabeth, anasikia sauti hii ya matumaini na kufurahi na anarukaruka. Kumbe wapendwa, tuna wajibu wa kuyaishi mapenzi ya Mungu kwa maisha safi, ili tuubebe huu utukufu wa Mungu na huu utukufu wa Mungu upate kudhihirika katika maisha yetu ya kila siku. Inatubidi tuwe kweli wajasiri katika imani, hasa katika maeneo yetu ya kazi, katika biashara zetu, ofisini tunapofanya kazi, katika familia zetu. Tusali pamoja na watoto, tuwafundishe watoto kumtii Mungu na kuwapenda watu wengine. Katika ndoa yetu tuheshimu ndoa zetu. Mashuleni tufundishe maadili, na popote pale tunapokuwa tuwe watu wa kupeleka ujumbe wa amani na furaha kwa matendo yetu mema. Tusiwe kama Wale wafalme waliofuata baada ya Daudi walifanya kazi za kifisadi, wakawatesa watu na kuwanyanyasa watu, na hawakumtumainia Mungu, bali walitumainia fedha, wakatumainia nguvu zao na akili zao, wakaingiza ubinafsi katika maisha yao, na hivyo wakawa mateso kwa watu wengine. Leo kila mmoja wetu ajiulize na kujitafiti mwenyewe. Jiulize wewe hapo ulipo kwa nafsi yako. Najiuliza mimi, je, mimi ni sababu ya furaha au amani pale kazini? Mimi ni sababu ya furaha na amani kwenye biashara yangu na wafanyabiashara wenzangu? Je, mimi ni sababu ya furaha na amani katika nyumba yangu ninapoishi na familia yangu? Au mimi ni kivuruge pale ninapofanya shughuli zangu au pale nyumbani kwangu? Je, mimi ni kivuruge? Huwa nafurahia wenzangu wanapobarikiwa na kuwasaidia wafanikiwe zaidi, au natafuta njia za kuwadhalilisha na kuwashusha na kuwaharibia? Je, nimembeba Roho Mtakatifu ambaye anapeleka furaha na amani kwa watu wengine, au nimembeba Roho Mtakafujo? Daima sina amani ninapoona watu wanabarikiwa. Nina wivu, sipendi kusamehe, nimejawa na roho mbaya daima. Je, matendo yangu yananiletea baraka au balaa katika maisha yangu? Wapendwa wa taifa la Mungu, huu ni wakati wa kujitafakari zaidi. Tunaalikwa kipindi hiki cha Majilio kujitafiti zaidi na kusafisha njia ya Bwana kwa kujutia maovu yetu, ili Mwokozi aweze kuzaliwa na kuwa ndani yetu. Tumbebe Roho Mtakatifu kama Mama Bikira Maria, tumbebe Mungu katika maisha yetu. Tuwe sababu ya furaha na amani pale tunapoishi, tunapofanyia majukumu yetu ya kila siku. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, tunaweza kuushinda ubaya kwa wema. Tumsifu Yesu Kristo.